Wewe ambaye unasikia sauti hii, unaweza kujumuika pamoja na sisi leo tuianze salama wa salmin. Basi tuko pamoja hapa na Sing and ambayo inaitwa Kutafuta Njia kwa Kusudi, yani Pathfinder with Purpose. Kutafuta njia kwa kusudi. Ukisikia sauti hiyo, jua basi ni sauti. Sasa ni wanachaani, Pathfinders wa Chaani,
The Brilliant Kids of Chaani.
Brilliant. Wanaondoka sasa rasmi kabisa kwa ajili ya Injili.
We are set to go now.
Tuko pamoja na wazinduzi Adventurers Chaani Good News SDA. Sabato njema njema sana.
Nao kutoka hao Kids of Chaani Good News pamoja na kina nani?
Waadventista pamoja na Adventurers ama pia unawaita wazinduzi. Tuko ange ange, tunaondoka sasa. Gwaride limepangwa likapangika, naona kikosi tayari ina ng'oa nanga.
Eh? Kaka, Pathfinders kwa lugha hii ni lugha ya Kimombo.
Hilo nalo hivyo hivyo. Asante kabisa.
Je, tuelezeje wale wazee ambao hawapati lugha?
Wazinduzi wanaitwa Adventurers na watafuta njia au wanaitwa Pathfinders. Kwa hivyo wewe mwana Migadini, wewe mzee, wewe kijana, wewe ambaye unaisikia sauti hii, leo hii tunaiadhimisha. Tuko live kweli. Hawa ni watafuta njia, nawaita Pathfinders, wanaeneza na injili ya Mungu. Kwa hivyo wewe ambao una mtoto ambaye haendi kanisani, wacha mtoto.
Afra ambayo ni watafuta njia wa Chaani Good News wanaondoka kupeleka ujumbe katika eneo hili letu la Migadini. Mnakaribishwa wote. Mnapotazama hawa watafuta njia kweli wanapendeza. Tunawakaribisheni nyinyi wote. Ikiwa kuna watoto lika kuanzia miaka 10 kuendelea hadi miaka 15 na mwingine miaka 4 hadi miaka 9. Pathfinders ni watafuta njia wa Chaani Good News, the Brilliant Kids.
Pathfinders.
Wana ujumbe ambao wanapeleka eneo hili la mbele. Dere, tuende kazi.
Basi wana Migadini, tunaletea ujumbe nzuri, ujumbe safi, injili ya Mungu. Hawa utawaita watafuta njia, hawa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, Chaani Good News SDA Church. Leo ni ile siku ambao wanaadhimisha rasmi, yani miaka 75 chini tangu kuzinduliwa rasmi kwa klabu hii ya Pathfinder. Iliweza kuadhimishwa mwaka 1000 kweli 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 ile gwaride wanaleta injili. Injili ni ya kueneza mambo ya Mungu tu.
Je, watafuta njia hawa wanasherehekea nini?
Wanasherehekea siku ya kuadhimishwa, yani tangu kuanzishwa kwa Pathfinding mwaka ule wa 1950. Kwa hivyo leo ni anniversary rasmi duniani kote. Kwa hivyo leo makanisa yote ya Kiadventista ikiwemo hii ya Chaani pamoja na mengine mengi, leo ni sherehe bin sherehe, sherehe
Yes, yes, yes. Je, wakazi hao wa Chaani Migadini wanauliza, je, hawa ni akina nani hawa?
Chaani Migadini. Hawa ni Brilliant Kids kutoka Chaani Good News SDA. Hawa ni Waadventista wa Sabato, yani SDAs, Pathfinders ambao pia utawaita watafuta njia, na pia wameweza kuwaalika wenzao ambao tunawaita Adventurers, ambao wanaitwa wazinduzi, wale wadogo kabisa ambao wamevalia sare ya samawati.
Hao wanaitwa wazinduzi ama pia adventurers. Wako pamoja na walimu wao, wako pamoja na director wao.
Ndio ni Waadventista wa Sabato na wanapatikana eneo lile la Chaani Good News, nyuma ya Deliverance Church.
Kweli kabisa. Yes kabisa. Safi.
Unapofika sehemu ile utapata watoto hawa watafuta njia ambao wana ujumbe maalumu, ujumbe wa malaika watatu, kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Safi. Safi. Safi kabisa. Kurudi kwa Yesu kabisa.
Wewe ukiwa unajiunga pamoja na wao, ukiwa una mtoto alika miaka hii, miaka 10 hadi 15, miaka 4 mpaka miaka 9, watajifundisha pamoja na watoto wajue njia ya kweli ni ipi.
Kabisa. Safi. Safi. Safi kabisa. Kabisa. Safi.
Njia ni hiyo, ni nani? Ni hiyo Yesu Kristo.
Niweze kuleta habari ya nitakwenda, yani I will go. Kisha wanasema wao kama watafuta njia, wanasema kutafuta njia kwa kusudi, na kusudi lao kama wanafunzi ama kama watoto, wanasema kwamba wanaeneza injili kwa watoto wenzao, wanaeneza injili kwa jamii, jamii kubwa ya Migadini.
Yaje?
Kwa hivyo nasema kabisa leo ni siku ya sherehe, siku ya anniversary kubwa ambayo tunaiadhimisha, sherehe kubwa kabisa,
Ni afra sherehe kuu kweli ya kusherehekea miaka 75 tangu kikosi hiki kiweza kuanzishwa, na leo hii ndio wanawalika tuweze kusherehekea pamoja na hao watoto watafuta njia pamoja na Adventurers.
miaka 75 chini ya duara. Asante. Safi kabisa. Safi.
Wao ni ugunduzi.
Safi kweli. Wazinduzi wale.
Kikosi hichi ni kikosi ajabu.
Kosi.
Usiache mtoto wako alale nyumbani, mulete ajiunge pamoja na kikosi hiki, atapata mafundisho bampam, mafundisho ya kumwelekeza njia iliyo sawa, hiyo iliyo safi, njia ya kumwelekeza kwa Kristo Yesu.
Safi. Safi mzee wangu. Safi kabisa mzee. Safi kabisa. Safi kweli. Kazi zipo.
Watoto hawa wanaadhimisha miaka 75 tangu kuzinduliwa kwa kundi hili.
Miaka 75 kina mama. Karibuni sana.
Ni sherehe kubwa nchini kote,
Sherehe. Karibuni sana watoto wote ambao wako katikati hapa. Nyote mnakaribishwa mjiunge na gwaride. Nyote ingieni match na wenzenyu.
ni maridadi kweli kweli.
Ingieni match na wenzenyu ili tuweze kusherehekea pamoja.
Karibu pamoja.
Hii ni sherehe babu kubwa. Kama vile nilikwambia historia ya Pathfinder ama historia ya watafuta njia, waliweza kuzinduliwa mwaka wa 1950.
Ni akina nani kweli wanauliza hawa?
Ndio
Hawa ni akina nani? Je, tuwajueje?
hawa ambao wako barabarani, hawa ni Brilliant Kids kutoka Chaani Good News,
The Brilliant Kids.
yani Chaani SDA Church, Waadventista Sabato,
Nice. Wanawakaribisha katika sherehe hii maalum
wanashuka shuka dimbani hapa
ya kuidhinisha miaka 75.
miaka 75.
Karibisha nyote.
Wewe ambaye
Na je, watoto wanapatikana wapi?
wanapatikana pale Migadini nyuma ya kanisa ya Deliverance. Kanisa letu liko hapo nyuma la kanisa la Deliverance pale Migadini. Kanisa la Chaani Good News SDA, yani Waadventista Sabato.
Pale pale nyuma
Waadventista Sabato.
watoto hao watapokea ujumbe maalum na mafundisho pampam.
Tuko live kabisa hapa leo, mafundisho ya kidini, mafundisho ya Biblia.
Mnakaribishwa nyote, leteni watoto tuwajiunge pamoja nao.
Nyote mwakaribishwa tu.
Amina.
Kwa hivyo fundi wa mtambo tuko hapo sawa kweli. Niko hapo na Captain Osoro pamoja na madirectors hapa ambao wanahakikisha kwamba gwaride limesimama vizuri, pamoja na walimu wako ange ange na usalama umeimarishwa vizuri kabisa. Tuko na askari
Je, mbona hawa naona wana uniform yao ni tofauti tofauti?
wana
Kuna kundi ambayo iko na navy blue, kuna kundi lingine liko na chango green.
wale kabisa,
Hao wa jungle green ndio akina nani?
wale ambao wamevaa sare ya kijani, hao tunawaita watafuta njia ama pathfinders. Wale ambao wamevaa
Navy blue, navy blue ni akina nani wadogo hawa?
sare ya samawati, hao ni adventurers ama pia utawaita wazinduzi, chini ya miaka 9.
Adventurers. Ni kweli. Na kuna kundi lingine. Naona kuna kundi lingine nao limevaa magwanda, wamevaa magwanda na kofia.
Hao wanaitwa, hao ni master guide. Hao ni master guide.
Yes, ni walimu wao.
Hao wanaitwa walimu wao. Hao ni master guide babu kubwa.
Yes.
Hao ni walimu ambao wanafunza mambo ya dini.
Masomo,
Hao wamevaa magwanda ni walimu ambao wanafundisha watoto, na sare yao ni wamevaa magwanda na kofia pellet ambao ni nyeusi, na watoto hao wamevaa sare zao na kofia yao ni ya green ama pellet ya brown maroon.
hao ni walimu wanafundisha watoto. Safi safi safi. Wewe ambaye unatazama, wewe kama mtoto unaruhusiwa kuingia kujiunga na gwaride juu na nyuma nyuma kule, ili uweze pia na wewe uweze kufurahia na watoto wenzako.
Ni watafuta njia.
Na wale ambao wanasikia sauti hii, hawa ni watafuta njia, yani Pathfinders pamoja na Adventurers, yani wazinduzi.
Adventurers.
Leo ni siku yao ya kuadhimisha mwaka wa 75 tangu kuzinduliwa kwa idara hii ya Pathfinder.
Hao watoto wanasherehekea miaka 75 tangu kuzinduliwa kwa kundi hili.
Wana ya kabisa iweza kuzinduliwa mwaka wa 1950,
Ni kundi hili kweli.
iliweza kuzinduliwa rasmi kabisa. Dereva pole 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 pole, pole pole dereva, pole pole, wewe dereva pole pole.
Wakaazi wa eneo la Umoja,
Wakazi wa moja,
tunawakaribisheni nyote watoto wajiunge pamoja na watoto wenzao.
sauti ni ya Injili, sauti babu kubwa, sauti ni ya Waadventista wa Sabato, kanisa la SDA CHAANI Good News, inapatikana pale Migadini, nyuma ya kanisa la Deliverance, kwa pale. Na hivi leo tunaadhimisha mwaka wa 75 tangu kuzinduliwa kwa Pathfinder Club. Kwa leo ni siku ya sherehe, walimu wako ange ange, usalama umeimarishwa wetu. Pole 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 pole, ili tuweze kuwapa watafuta njia nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha mambo yao. Gwaride safi, wana ujumbe maalum
Wana ujumbe maalum, na ujumbe wenyewe ni wa kukaribisha waweze kujiunga na pamoja na watoto.
kabisa.
Wananena kwamba soma vitabu upate maarifa.
Safi safi
Tunawakaribisheni kule eneo la Chaani Good News.
safi.
Hawa watoto ni Brilliant Kids of Chaani Good News, wakaazi wa Umoja, wakaazi wa eneo la Umoja.
Brilliant Kids, Chaani Good News SDA kabisa. Yes,
Eneo hili tumewalika nyote jiunge pamoja na watoto kwa kuzindua sherehe hii.
eneo la Umoja umekaribishwa kabisa
Sherehe hii ambayo tunamaliza miaka 75 kundi hili la watafuta njia.
ya miaka 75, watafuta njia pamoja na wazinduzi wako.
Yes, karibu sana tuweze kusherehekea pamoja.
Asante.
Tunapatikana wapi ndugu yangu?
Tunapatikana pale Migadini, pale nyuma ya kanisa la Deliverance Church, kanisa la Chaani Good News SDA. Tuko pale,
Pale nyuma ya Deliverance Church unapoelekea Chaani.
asante, nyuma ya Deliverance unapoelekea Chaani, umekaribishwa wewe pamoja na mtoto wako, ili mtoto wako aweze kupata mafunzo ya kidini, mafunzo ambayo yatamfanya akae vizuri na aweze kuwa wa manufaa katika jamii.
Mafundisho.
Wewe mzazi yao ya Pathfinder wana zile aims zao, wana pledges zao, wana moto zote zote ambazo zimeweza kuwakilishwa na bendera ambao wamebeba rasmi kabisa
Ni kweli, ni kweli kabisa. Wanapopepa bendera hizi si kweli, si kana kwamba wanaabudu hizi bendera, bali bendera yao ambayo ina rangi ya nyeupe inadirisha amani, amani.
kabisa kabisa,
Alafu kuna ingine ina rangi yake ya blue, nayo inasema kwamba loyalty, being loyal to the katika sheria zao.
ambaye yes, yani ile uaminifu, uaminifu kabisa
Ya Kenya ni kutii. Alafu kuna ile ya red, kuna rangi ya red.
kabisa
Ile red nao katika bendera yao inadirisha kwamba hakika Kristo aliweza kusulubishwa pale msalabani na akaweza kubeba dhambi zetu zote na sisi zote tukawekwa huru.
kabisa kabisa, safi
Kwa hivyo nyinyi nyote mnakaribishwa muweze kujiunga pamoja na watoto ili waweze kupokea mafundisho safi ambayo Elekeza kweli, hautajuta ni kwa nini mtoto wako amejiunga na kundi hili, bali utafurahia kwa mafundisho yale anaenda kupokea.
safi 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 safi. Safi kabisa. Hawezi juta, hawezi kujuta, hawezi juta kabisa. Wewe ambaye unasikia sauti hii, sauti ni ya Injili. Hawa watoto wadogo wanakuletea Injili mahali popote ulipo, wazinduzi pamoja na walimu wao ambao wamevaa sare yao rasmi kabisa, wanaitwa Master Guides. Ukiona hawa wamevaa sare rasmi, hawa ni walimu ambao wanawafunza watoto hawa sheria, mambo ya kidini, mambo ambayo ni ya Mungu. Kwa hivyo wewe ambayo unaisikia sauti hii, wewe mwanajamii, wewe mwana umoja, eneo la Umoja, eneo hili tukufu, wananchi ambao ni wapole, wananchi wapenda amani, tunawaletea habari njema, habari kuhusu Kristo Yesu, habari ya kueleza watu kuhusu Kristo. Ni habari hii nzuri kuhusu Yesu Kristo, ambao unaona wanawapa majarida, mnapewa majarida ili muweze kusoma, ili muweze kuelewa baadhi ya mafunzo ambao tunaweza kuwaletea pale kanisani. Kwa hivyo unapoipokea jarida hilo, wewe lisome, uweze kutumia Biblia yako kutafuta pale rasmi kabisa baadhi ya verses. Hawa ni Waadventista, Shine Good News, Brilliant Kids. Mdundo huo unaletwa rasmi kabisa mtaa wa Umoja, mtaa wa Mwembeni. Habari kubwa, hawa ni Pathfinders, Pathfinders ama pia utawaita Brilliant Kids, watafuta njia.
Brilliant Kids of Shine Good News na Adventurers,
Sherehe rasmi ya kuadhimisha mwaka wa 75.
tunasherehekea miaka 75 kweli, miaka 25 tunasherehekea tangia kikundi hichi iweze kuzinduliwa rasmi, na leo hii tunawarikeni wakazi wa Mwembeni, watoto wenu tunawaomba waweze kujiunga pamoja na kundi hili kubwa.
Sante, safi, mwaka safi, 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 safi,
Nanyi pia wazazi tunawaalika katika kanisa letu kuweza kuona ni yapi haya watoto hawa wanafundishwa, ni vipi wanakanyaga, wanapendeza kweli watoto hawa.
safi, safi. Mama Jaden safi pale, tuko live bwana SDA Church.
Unapopata ujumbe huu, jiunge pamoja nasi, jiunge pamoja na watoto hawa tuweze kupokea habari njema hii ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Safi kabisa, wana Umoja, wana Mwembeni, unapopewa jarida tunaposubiri ujio wa Yesu Kristo.
Tumewakaribisheni nyote.
Safi.
Je, tunapatikana wapi?
Tunapatikana nyuma ya Deliverance Church Migadini, pale Chaani Good News SDA Church.
Chaani Good News, njia ya kuelekea kule
Utapita pale PN Mushroom,
nyuma ya Deliverance.
unaingia katikati pale, kando kando tu ya Deliverance Church,
Unaposhuka PN Mushroom utapata njia, tunapatikana pale.
unatupata pale. Utapata kanisa, jengo kubwa pale, ghorofa kubwa kweli.
Ni Chaani Good News.
Tuko tayari kukulaki, tuko tayari kukuhudumia, tuko tayari kukupa mawaidha ya kiroho na utaweza kukua kiroho. Karibu sana.
Wewe kaka, swali lingine ni kwamba je, watoto hawa ni polisi?
Hey.
Mbona wana maji kama askari?
Hawa tunawaita watafuta njia, yani Pathfinders, na pia
Askari ni askari wa Yesu.
askari wa Yesu.
Maana kule mbinguni kweli raha ni kutembea pamoja na Yesu Kristo.
Ukiona wakimachi hivyo, si kwamba ni polisi kabisa.
Tunawakaribisha nyote wakaazi wa Mwembeni, Mwembeni tujiunge na kozi hili tuweze kukanyaga pamoja na Kristo Yesu.
Safi. Hawa ni safi,
Itakuwa ni raha isiyo na kifani, maana kule juu ni nyimbo tu na kutembea na kumachi kama askari wa Yesu.
safi, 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 safi kabisa.
Je, watoto hawa wanapatikana wapi?
Hawa watoto wanapatikana pale Migadini, nyuma ya kanisa la Deliverance Church, ile barabara ya kuelekea PN Mushroom, hapo kando tu ya kanisa la Deliverance Church utapata kanisa la Chaani Good News SDA Church,
Ya Deliverance. Yes. Yes. Hapo ndipo kanisa hili linapatikana.
yani Chani hapo Hapo utatupata.
Unapotafuta mapu yake Shuka na PN Masiro, fika chini ya Deliverance.
Hapo kuna kanjia hapo tu. Hapo tu kando mkono wako wa kushoto.
Hapo hapo nyuma ndio hawa watoto wanapatikana.
Hapo nyuma tu. Hapa utawapata hawa watoto tunawaita askari wa Yesu.
Tuko pale, leta mtoto wako ajiunge pamoja nasi.
Tuko pale kabisa. Kabisa.
Nawe pia tunakualika mzazi, njoo uyaone.
Wewe pia jongea jongea uweze kusikia
Yesu alisema njooni nyote nami nitawapumzisha.
sauti. Njooni nyote nami nitawapumzisha nyote mlio kabisa
Ndiposa tunaleta watoto hawa miguuni pake Yesu waweze kupata ujumbe, ujumbe wa kumtazama Yesu peke yake akiwa ni mwalimu wao, akiwa ni kiongozi wao wanapokuwa pale shuleni, akiwa kiongozi wao wakiwa pale nyumbani, wakiwa wanacheza na wenzao, wanajua kwamba hawa ni marafiki.
kabisa. Safi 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 safi
Wanapogongana wanajua nimegonga rafiki yangu.
safi.
Mafundisho wanapokea kemkem jinsi wanapokuwa.
Yanatokea kabisa mafundisho ya kibiblia, mafundisho ya unapopewa jarida, unapopewa magazine. Kwa hivyo kama una mtoto unaruhusiwa kabisa, unakaribishwa kabisa uweze tu kuweza kushiriki pamoja na sisi. Tuko pale nyuma ya Deliverance Church Migadini, pale PN Mushroom, utatupata pale, tuko pale kabisa saa 8 kila Jumapili, na wakati wa likizo tuna mafunzo rasmi tu ya kibiblia, mafunzo ambayo itafanya mtoto wako akue mtoto ambaye ana hekima na mtoto ambaye ana manufaa katika jamii hii ya kisasa.
Je, yes.
Kwako kabisa. Hapa pamoja na sisi tuko na wazinduzi wale wadogo, tuna wazinduzi ambao ni adventurers, na pia tuna pathfinders wale ambao wamevaa sare ya kijani na juu wako na rangi ile ya nyeupe, hao wanaitwa pathfinders.
Kabisa sana.
Wale ambao wako na rangi ile ya samawati ama bluu, hao tunawaita adventurers.
Adventurers. Hawa watoto wamejifundisha mafundisho mengi sana ya Yesu.
Safi
Wamejifundisha kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na ya uzima, njia peke yake ambayo inawaendesha katika maisha yao.
safi safi safi. Salimia sana chief designer, fundi mkubwa sana Migadini, Sir George mwenyewe anakaribisha kanisani. Sir George anaitwa George Fundi, fundi mkubwa Migadini.
Je, unawaambiaje wakazi wa Maternity, Chaani Maternity,
Tunawakaribisha wakazi
wa Chaani Maternity
hawa wa Migadini, wanakaribishwa pale Migadini nyuma pale Chaani Good News SDA.
pale Chaani nyuma ya Deliverance?
Tuko pale tayari kuweza kusaidia mtoto, tayari pia na kukusaidia wewe kama mtu mzima uweze kukua kiroho, uweze kuwa kistadi, kistaarabu, na njia safi safi kabisa,
Kweli, amina. Mmekaribishwa wakubwa kwa wadogo, nyote mweze kujiunga pamoja nasi tuweze kujumuika katika ujumbe huu.
safi safi safi. Gwaride limesimama, gwaride linaendelea vizuri, kazi nzuri kwa walimu ambao pia wamevaa sare yao rasmi. Hapo utaona walimu kando kando wanapeana majarida, wanatukaribisha sote tuweze kukaribia ili uweze kujiunga na kikosi hiki.
Hebu tuwaambie kakangu, tuwaambie wakazi wa Chaani Maternity, hawa ni akina nani?
Wanaitwa safi safi. Hawa wanaitwa watafuta njia, yani Pathfinders, Pathfinders pamoja na wazinduzi ambao wanaitwa Adventurers.
Adventurers.
Hawa wanakuletea injili, injili ya kukaribisha pale kanisani, injili ya kukuleta wakati ambao tunasubiri uje wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Anakuambia kwamba karibu, karibu Yesu, karibuni yuaja, yani nitakwenda wapi kueneza injili, wapi kwa jamii, wapi kwa wananchi, wapi kwa watu wote, tabaka mbalimbali. Sauti ni ya injili, sauti ni ya kukaribisha wewe ambaye unatazama, wewe ambaye unasikiza, wewe ambaye unatuona live Hope Channel, Tunashangaa hawa ni kina nani? Hawa ni Waadventista wa Sabato,
Wa Sabato, na ni watoto wadogo miaka 10 hadi 15 na miaka 4 mpaka miaka 9.
watoto wadogo. Hao ni Pathfinders, hao ni Adventurers, wazinduzi.
Na wao wanapatikana sehemu gani ya watoto
Tunawapata pale nyuma ya kanisa la Deliverance pale ya Chaani Good News SDA Church, ndio jina la kanisa,
ambao ni Chaani Good News na ni wa Brilliant Kids of Chaani Good News
yani Waadventista wa Sabato
ambao wamejua kweli, wamejua kwamba kweli, njia ya kweli ni ipi.
kabisa. Safi safi
Ndiposa tunawaletea ujumbe huu, nasi tunawaalika tujiunge pamoja nasi, mjiunge pamoja nasi, mpatie watoto wenu pamoja na sisi wazazi wakubwa, tuweze kutafuta hii njia ya kweli ni ipi?
safi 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 safi.
Njia ya kweli inaenda wapi?
Njia ya kweli inaenda, yaani njia ya kwenda kwa Kristo, ya kusubiri ujio kwa mara ya pili ya Kristo Yesu. Yaani hawa ni jeshi ama maaskari wa Kristo. Ushangae mbona wamevaa sare rasmi, sare ambayo inakaa sare ya askari. Hawa ni askari wa mbinguni, askari wa Yesu ambao wanakuletea habari njema, habari njema, habari ya kurudia kwake Yesu Kristo.
Askari wa Yesu.
Hawa wanapatikana pale Migadini, nyuma la kanisa la Deliverance. Hapo nyuma utatupata kanisa la Chaani Good News SDA Church, yani Waadventista wa Sabato.
Wachaani. Naangalia ninaona uniform tofauti tofauti.
Safi.
Mnasema kwamba ni miaka 10 hadi 15. Naona wengine ni wakongwe wamevaa mawanda. Je, na hawa mawanda ni akina nani?
Wale ambao wamevalia sare ya rangi ya kijani au ni Pathfinders. Wale ambao wamevalia sare ya samawati ama bluu au ni Adventurers, pamoja na walimu wao pia wako kwa sare rasmi kabisa, sare yao rasmi ambao wanaitwa Master Guides. Hawa ni walimu wao, wanawapa maarifa, wanawapa mafunzo, wanawapa maelekezo ili waweze kuwa watoto ambao wanakuwa Kikristo, watoto ambao wanakuwa kiheshima, watoto ambao wanakuwa na nidhamu ambaye Kristo aliweza kutupa.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Kweli tumefika eneo la sokoni, tunaona wahudumu wa sokoni wanafanya kazi nzuri.
Safi. Eneo la sokoni wanafanya kazi nzuri.
Je, tuwaambieje wana sokoni hapa?
Tunawaambia karibuni sana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Leo tunaadhimisha miaka ya 75. Leo tunaadhimisha miaka ya 75 tangu kuzinduliwa kwa klabu hii ya Pathfinder duniani kote, duniani kote, makanisa yote ya Waadventista wa Sabato wanaadhimisha, yani duniani kote, nchi nzima.
Nchi nzima
Leo ni World Pathfinder Day, inaitwa 75th anniversary, yani miaka 75 tangu kuzinduliwa kwa klabu hii.
kuzinduliwa.
Klabu hii iliweza kuzinduliwa rasmi mwaka wa 1950.
Ya 75.
Ile ndiyo miaka ambayo iliweza kuzinduliwa rasmi ili klabu hii.
Je, swali ni kwamba kakangu, na hii sherehe ni sherehe ya kupatikana hapa Chaani Good News peke yake kweli?
Pole pole, pole pole dereva.
Hii sherehe ina sherehe
Hawa, hii sherehe ni ya kila mtu, tumeweza kualikwa, kila mtu umealikwa kujiunga na hawa watoto maskari wa Yesu. Unaalikwa kabisa ujiunge na gwaride, uchukue jarida, usome jarida, uweze kubarikiwa, tubarikiwe sote. Yani inaitwa moyo wa kukaribisha, moyo wa kujiunga na sisi. Umeweza pia kukaribisha pale kanisani, pale Deliverance Church Migadini, nyuma pale kanisani utapata SDA Church Chaani. Hapo tu nyuma Deliverance Church unatupata pale Chaani Good News SDA. Tuko pale na tuko tayari kukulaki, tuko tayari kukukaribisha, tuko tayari kukwambia njoo mwanangu, njoo uweze kusikia habari njema, habari ya Kristo.
Yesu.
Kweli kabisa, kweli kabisa. We mamangu, we babangu ambaye yuko pale, yule ndugu yangu yuko pale, naona yule dadangu yuko pale.
Safi. Safi. Safi.
Hawa ni wana Brilliant Kids kutoka Chaani Good News pamoja na Adventurers kutoka Chaani Good News wanasherehekea miaka 75 tangu kuzinduliwa kwao, na hii sherehe inafanyika nchini Kano.
Yani Chani Good News SDA Church. Wazinduzi Waadventista wa Sabato kabisa kabisa. Safi. Wewe mtoto
Mtoto yule miaka 4 mpaka miaka 9.
karibu sana.
Wewe kakangu, tuna karibu sana ujiunge na kosi hili.
Wewe dadangu kabisa.
Ni kosi ambacho kinatazamia Yesu Kristo anaporudi mara ya pili, ambayo ni yeye njia ya kweli ya uzima wa milele.
Safi safi.
Tunakukaribisha ni wapi?
Pale Chaani Good News SDA Church, nyuma la kanisa lile la Deliverance Church hapo nyuma, hapo utatupata kanisa letu la Waadventista wa Sabato, yani Chaani Good News SDA.
Safi kabisa, safi kabisa. Amina, karibu sana.
Tunakukaribisha rasmi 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 rasmi.
Rasmi rasmi. Ni nini watoto hao wamejifundisha zaidi?
Safi sana kabisa. Wanaweza kufunzwa maadili mema, jinsi ya kuishi na jamii, jinsi ya kukua kidini, jinsi pia ya kuheshimu wazazi na jinsi ya kuweka Kristo, mambo ya Kristo iwe kipaumbele, yani injili kwanza, injili mbele. Wanaitwa watafuta njia wenye nia.
Njooni, njooni nyote, tunawakaribisheni wakazi wa Migadini Mwisho, tunawakaribisha pale
Njooni kabisa, karibuni Waadventista wa Sabato,
pale pale Chaani Good News tuweze kujiunga na kozi hili kubwa la Kristo Yesu,
Chaani Good News SDA Church. Safi. Kanisa linapatikana, kanisa linapatikana.
ili kozi ambayo linamsubiri Kristo ajapo mara ya pili.
Safi safi.
Wewe kaka ambaye umeketi pale, tunakukaribisha ujiunge na kundi hili.
Wewe mtoto unasikiza, wewe mama,
Yule dadangu ameketi pale, yule mtoto mdogo ameketi pale, karibu sana,
wewe fundi, wewe dereva, wewe mchuuzi,
tupokee ujumbe huu.
wewe muuzaji, wewe mfanyabiashara, wewe dereva, tunakukaribisha kanisa ila ya Kristo, njia
Hakuna njia yoyote ila njia ya pekee ambayo ni njia ya Kristo Yesu.
safi
Ndio hao watoto wametafuta njia ambayo ni Kristo Yesu.
safi safi
Anawaelekeza wakiwa masomoni, anawaelekeza wakiwa nyumbani, anawaelekeza wakiwa hata michezoni.
safi safi safi.
Njia hiyo hiyo ndio tunakukaribisha wewe dadangu, ndio hiyo tunakukaribisha wewe mamangu, uweze kujiunga na kundi hili kubwa, kundi ambalo la mtafuta.
Njia, sema karibu sana. Safi safi, ambayo hawa nawaita Waadventista wa Sabato.
Yes, amina.
Hawa ni watafuta njia, ama pia utawaita Pathfinders, pamoja na wazinduzi ambao wanaitwa Adventurers. Leo wakiadhimisha miaka ya 75 tangu kwa kuzinduliwa rasmi kwa klabu hii.
Ni kweli.
Leo ni siku yao ya kusherekea, wakasema kwamba hawatasherekea peke yao, wataeneza injili ya kuwaletea majarida na kuwaletea ujumbe mzuri, ujumbe ya kwamba kuna njia na kuna nia katika Kristo.
Amina, amina.
Yaani watafuta njia wenye nia rasmi kabisa.
Kweli kweli.
Eneo hili la Migadini Mwisho, eneo hili la Mtua mwenyewe na kuletea.
Je, kakangu, hawa ni akina nani?
Ndio
Tuambie cha wa Migadini Mwisho.
hawa ni watafuta njia, hawa ni Waadventista wa Sabato, kanisa la Chaani SDA Church, yani Waadventista wa Sabato Chaani Good News SDA, wanapatikana pale nyuma la kanisa la Deliverance pale.
Brilliant Kids. Amina. Watoto wenzangu wanauliza, mbona watoto wanapendeza?
Ndio, ndio,
Nami nifanyeje nijiunge pamoja na wao? Tuambieje?
umeruhusiwa, unakaribishwa wakati wowote.
Umeruhusiwa kabisa.
Jumapili saa 8 tuko pale kwa mafunzo, siku ya Sabato tuko pale, wakati wa likizo Shule zikifungwa, tuko pale kuwaletea watoto wetu mafunzo ili waweze kuwa na maadili mema, waweze kuwa watoto ambao wanachangia katika jamii hii la Migadini. Kwa hivyo hawa ni watafuta njia, hawa ni wazinduzi, yani adventurers, yani Waadventista wa Sabato Chaani Good News SDA Church.
Kwa hivyo leo hii tunawakaribisheni nyinyi nyote, watoto wadogo miaka 4 mpaka miaka 9, miaka 10 mpaka 15.
Tunawaletea safi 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 safi
Hao wote ndio hao watoto mnawaona wanatembea, wanakanyaga kwa taratibu.
safi
Watoto hawa wamepata mafundisho, wamepokea mafundisho safi sana.
safi safi.
Wanawaalikeni watoto wenzao ili waweze kujiunga pamoja na wao.
Wanawaambia karibuni sana, karibuni wakubwa kwa wadogo, karibuni tujiunge.
Karibuni nyote, wakubwa kwa wadogo. Tunapatikana wapi?
Tunapatikana pale Migadini, nyuma ya kanisa la Deliverance Church.
Naoni akina nani wanapatikana hapo?
Hawa ni Waadventista wa Sabato, yani kanisa la Chaani Good News SDA.
Amina. Chaani Good News. Yes.
Hawa wanaitwa Brilliant Kids, yani Brilliant Kids Pathfinders, pamoja na walimu wao, pamoja na instructors, pamoja na adventurers, yani wazinduzi, wanakuletea ujumbe rasmi, ujumbe wa kukukaribisha ujiunge, ujifunze, uelimike, uweze kujua mambo na si mambo tu, mambo ya Kristo, ili utaposubiri ujio wa Kristo mara ya pili.
The Brilliant Kids. Amina. Kabisa sawa. Amen. Amen. Amina. Leta mtoto wako pale Chaani Good News.
Safi
Au jiunge pamoja na Brilliant Kids.
safi
Aweze kupokea ujumbe huu.
safi
Mtoto anapopatikana mchezoni, awe amemjua Kristo Yesu.
safi safi
Unapomtafuta mtoto wako, apatikane na yuko katika kundi hili kubwa.
safi. Mlete, mlete kabisa.
Usimwache pale nje aendelee kuhangaika.
Safi safi safi.
Usimwache pale nje aendelee kupata yaliyo ambayo si mazuri.
Simwache pale nje
Mlete ajiunge na kundi hili kubwa, The Brilliant Kids of Chaani Good News, na uweze kupokea ujumbe maalum ambao unamwelekeza jinsi anavyokuwa.
akaharibika, usimlete, usimwache pale akaharibika. Safi, mlete, mlete.
Mafundisho safi, mafundisho ya kumjua Kristo Yesu, akiwa yeye ndiye tu kimbilio, yeye ndiye tu njia ya kweli na ya uzima wa milele.
Safi safi kabisa. Safi safi safi.
Karibu sana
Hawa ni Waadventista wa Sabato, yani Chaani Good News SDA Church. Hawa ni Pathfinders pamoja na Adventurers, yani wazinduzi, wanakuletea ujumbe, ujumbe rasmi, ujumbe wa kwamba Yesu karibuni yuaja, Yesu yuaja hivi karibuni tu.
wote, karibu sana.
Tuko rasmi hapa kwa Migadini, kwa ambao una wananchi tukufu, wananchi ambao wana moyo nzuri, wananchi wenye roho safi. Tunawakaribisha wale wote, tunawakaribisha katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, yani Chaani Good News SDA.
Karibu Chaani Good News.
Karibu sana, karibu rasmi, karibu kabisa Chaani Good News SDA Church.
Ingia ndani na kufuata. Ingia ndani.
Leo utashangaa kwa nini leo tuko barabarani. Leo ni sherehe babu kubwa, sherehe ya kuadhimisha siku ambayo Pathfinder waliweza kuzinduliwa, yani mwaka ule 1950, yani wanaadhimisha miaka ya 75 tangu kuanzishwa kwa siku hii rasmi.
Unakuwa na nani hapa wewe?
Walimu wao wako ange ange, usalama mara, watoto, kina mama, wazee, vijana. Dereva pole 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 pole, dereva, sauti ni ya Injili. Pole pole dereva, sauti ni kwamba unakaribishwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuko pale pale tu Migadini, yani Chaani Good News SDA Church tunapatikana pale hapa hapa tu,
Tuko hapa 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 karibu hapa hapa Hapo ndio tunapatikana
Safi, wewe muuzaji.
na watoto hao ambao ni Brilliant Kids.
Safi, safi,
Wanawakaribisheni nyote katika sherehe hii kuu ambao wanaidhinisha miaka 75 tangu kuzinduliwa kampuni.
safi, safi, safi kabisa. Siku yao ya kusherekea, wakaamua kwamba wanasherekea pamoja na jamii kubwa ya Migadini, jamii kubwa ya sehemu hii, wananchi tukufu, wafanya biashara, madereva, kina mama, wazee kwa vijana, wote tunawakaribisha hapa rasmi kanisa la Waadventista wa Sabato leo wakiadhimisha na 50, na sherehe hii
Barabara kabisa. Yes. Watoto hawa, sherehe kubwa ya watoto hawa
iko kote kote nchini, kote kote duniani,
wanawakaribisha.
rasmi kabisa.
Leta mtoto wako ajiunge na kosi hili kubwa.
Leta mtoto,
Wana mission,
leta mjukuu, leta kitukuu, nasema
mission yao, ujumbe wao mkuu ni kupeleka ujumbe huu wote waweze kupokea.
kote kote,
Na ujumbe huu ni gani?
yani kutafuta njia kwa kusudi, ujumbe ambaye inasema kuleta injili, kueneza injili rasmi kabisa, rasmi katika mtaa huu wa Migadini.
Yes. Yeah.
Hey, unakaribishwa.
Tuko hapa nyuma.
Tuko hapa nyuma tu.
Tunapatikana hapa hapa.
Waadventista wa Sabato, CHAANI Good News, hawa wanaitwa The Brilliant Kids, yani Pathfinders pamoja Adventurers, yani wazinduzi.
Yes. Na Adventurers.
Wewe kama mtoto unakaribishwa kujiunga rasmi na gwaride wakati wowote siku ya likizo.
Karibu nyote. Dada yangu tunakuona pale, karibu sana.
Safi,
Karibu sana ujiunge pamoja nasi kwa kufanya sherehe hii ya kuidhinisha miaka 75 ya watafuta njia.
safi, safi. Wewe muuzaji, wewe dereva,
Wote mumealikwa.
wote mkaribishwa.
Karibu sana huku nyuma hapa.
Safi.
Ni kanisa gani hilo?
Kanisa la Waadventista wa Sabato, CHAANI Good News SDA Church.
CHAANI Good News. Inawalika.
Nyumba, fanya biashara hodari kweli, kazi safi. Tuko live live hivi sasa, tunaingia kanisani, tunawakaribisheni nyote kanisani.
Tunawakaribisheni nyote. Karibu tuweze kusherehekea pamoja.
Waadventista wa Sabato, yani CHAANI Good News SDA Church. Hawa watafuta njia, hawa ni wazinduzi, yani adventurers. Amerika, kule Russia, kule Thailand, kote kote, hata kule Europa, wote wote wanasherehekea hii miaka ya 75.
Kanisa kote, kila sehemu, Global Christian.
Safi,
Kweli kabisa.
safi, safi kabisa. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unasikia sauti hii,
Umekaribishwa sana.
wewe ambaye unaitazama,
Njooni, njooni tusherehekee pamoja.
njooni tusherekee pamoja, njooni sote, tuko live live kabisa, live hivi sasa tunajongea jongea ndani ya kanisa, tunasema adventurers, adventurers, tuko live, tumewadia wadia, tumejongea jongea ndani ya kanisa, tunalakiwa na wazinduzi, yani adventurers.
Tusherehekee pamoja. Amina. Live kabisa. Kabisa kabisa. Asante, asante, asante sote sote. Tumebarikiwa. Watafuta njia.
Tumefika kanisani, tunasema shukrani kabisa kwa wale ambao wamechukua majarida yetu, shukrani kabisa kwa wote ambao wamechukua masikio yao na kutusikiza na kutulaki kupata ujumbe wa kurejea kwa Yesu Kristo.
Mara
Safi, safi kabisa, safi, safi.
umekaribishwa kualikwa. Safi.
Walimu, kazi nzuri.
Kazi nzuri instructors, kazi nzuri wazazi, kazi kuntu team communication, kazi kuntu, kazi sadakta, kazi murwa kabisa. Tuko live hapa Hope Channel, tuko live kweli, tunasema miaka ya 75 live, miaka ya 75 tangu kuzinduliwa rasmi idara hii Pathfinder Club, miaka ile kwa ajili ya gwaride rasmi, gwaride rasmi.